Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini leo ninaye Steve Nyerere na pamoja na wasanii, ambacho ile kikao kilizua mambo mengi sana, kimezua mgongano wa mawazo huko Instagram, wapi na wapi, lakini kikubwa zaidi ni kuwasaidia wasanii. Kwanza kikao, una comment gani kuhusu yanaendelea mtandaoni kuhusu kikao?
Kwanza hakijawahi kutokea kikao kama kile. Unajua toka tumepata uhuru, nitajie mkuu wa mkoa mmoja ambaye alishawahi kuwaita wacheza mpira, wacheza dansi, watu wa ngoma, watu wa ngumi, taarabu, tukakusanyika movie, hip hop na watu mbalimbali tukakusanyika kwa pamoja kutoa matatizo yetu. Nitajie mmoja, nitajie tu. Ajifanye kama anajikuna mmoja tu. Nitajie. Ajifanye tu kama anajikuna. Nitajie. Nitajie nani zaidi ya Makonda. Kwa hiyo sisi tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kuwa ametoa nafasi kwa vijana. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alitoa nafasi kwa vijana, na hii ndio umuhimu wa vijana, kwa sababu vijana wanaojua majukumu yao lazima wanatekeleza kwa wakati uliopo na wakati uliopita. Inamaanisha kwamba anajua wakati uliopita wapo wakina King Kiki. Wapo wakina Mzee Makasi, wapo wakina Bichuka. Kwa hiyo wote aliwaita kiti hiki. Wakati uliopo sasa ndio tunazungumzia wakina Nikki wa Pili, ndio tunazungumzia wakina Mwana FA, ndio tunazungumzia wakina Sie, ndio tunazungumzia wakina Haji Manara, ndio tunazungumzia wakina Christian Bella. Huu ndio wakati uliopo. Sasa kijana huyu ameweza kusimama hapa katikati. Ame maintain, Waingereza wanasema. Au sio bwana? Ame maintain figure. Ame maintain figure, kaita huku, kaita huku, tumekusanyika kitu kimoja, na nia ya kutukusanya ni kuwa wakubwa, kutengeneza kitu kikubwa katika sanaa. Kwa sababu mimi bado na kauli yangu mbiu ya kusema kwamba tuna mzigo tulioubeba mkubwa sana wa majina, lakini mzigo huu hauendani na mifuko. Sasa kama tunafunguliwa uwazi wa jina liwe kubwa na mfuko uwe mkubwa, basi tunaweza tukafika malengo. Kazi ya msanii ni kioo cha jamii. Msanii ana kipawa, anaweza akatengeneza nyimbo ya taifa lake, anaweza akatengeneza sinema ya history ya taifa lake. Umeshanielewa? Sasa hivi tuna watu wa ngumi wanaenda kutuwakilisha huko kwenye mambo ya ngumi, lakini anapeperusha bendera ya nani? Tena kabla hajaanza kupigana, si unapigwa wimbo wa taifa wa Tanzania? Ile inaonyesha kwamba tunataniwa wigo wa sanaa kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwapa nafasi vijana, na sio Makonda tu, wako wengi, wako akina Anthony Mavunde, wako akina Wesu, wapo akina Zainab, wapo akina Jokate, wapo wengi sana vijana ambao wamepewa, wako akina Happy, wapo wengi vijana wamepewa nafasi. Lakini tunashukuru kwa bwana Paul Makonda, Mheshimiwa Paul Makonda, kijana Paul Makonda ameweza kutufungua sasa hapa katikati. Kama tulikuwa tumepotea hivi, kulikuwa kuna star alikuwa mmoja tu, ukiamka asubuhi Diamond, ukiamka asubuhi sijui Kiba, ukiamka asubuhi Haji Manara. Sasa hivi mastar sasa watu wametoka kwenye kifuu ambacho kilikuwa kinazibwa. Makonda amekifungua kile kifuu kilichozibwa, amesema sasa wote amkeni tujenge taifa moja.
Okay. Mtu kama Wakazi ni mtu ambaye alikuwa anakushambulia sana wewe kwenye mitandao kuhusiana na kupewa mamlaka makubwa sana ambao ameita yeye si rasmi, labda tofauti na yale unafikiria utaratibu si ufuate si na nini na nini, ili ulisikia?
Kiumri ni mkubwa, nimeanza sanaa siku nyingi, nina uzoefu wa jina linaloitwa superstar, sina kiburi nayo. Unajua kuna jina linaweza likakupa kiburi. Nina uzoefu wa jina linaloitwa superstar, sina kiburi nalo jina. Kwa hiyo kubishana na watoto kwa age niliyofikia nayo ni ngumu sana. Nimefundwa kistar. Star yoyote mwenye mafanikio wawa wa chini watafukuta. Kwa hiyo nimefundwa kistar. Kwa hiyo siwezi kugombana na watoto. Kazi ya mimi kama mzazi kwa hao watoto wanaochipukia kutaka ustar ni kuambia na kuwastua kuheshimu miko ya ustar. Heshima, kuheshimiana, kupendana wenyewe kwa wenyewe, kufikia malengo, lakini vile vile kufanya kazi kwa bidii, umesha na kazi zenye tija. Lakini tunapofika tu kaambiwa sijui huyo nani, sijui mimi, sijui kwanza hata ameimba nyimbo gani au anafanya nini Tanzania. Sasa ukianza kuniambia kwamba kuna mtu alikudisi, alikufanya hivi, alikufanya, na kati hapa tuna nia ya wote kujenga nyumba moja, sio kugombania fito. Mimi sidhani kama ni mtu ambaye yuko strong kidogo kiakili. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba huyu ni paka. Ukiona paka anaunguruma sio kafa, anainuka tena.
Okay. Tuelekee kwenye tukio la kwenda kwenye kuangalia standard gauge na wasanii kwa ujumla kwa mara ya kwanza wanaelekea huko. Maandalizi yakoje by the way?
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Makonda ameahidi kesho kutwa siku ya Alhamisi Ni shida. Wasanii wanapanda treni, wasanii wa riadha, ngumi, wasanii wa muziki wa dansi, bila kubagua huyu Mkongo huyu Mtanzania, wote ni Watanzania, wote ni binadamu. Hiyo ndo Tanzania mpya. Wasanii wa mpira, wasanii wa kikapu, wasanii wa volleyball, wasanii wa taarabu, wasanii wa karate, kung kung, wasanii wa bongo movie, wote tunaenda kufanyaje? Kupanda treni na kwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba, kwa kuwa tulizunguka na Mheshimiwa Rais wakati wanaomba kula na akaahidi, kuna vitu ambavyo hata vingine viliweza kustaki kidogo, lakini Mheshimiwa Rais kaweza kuvirudisha na mwamko mkubwa. Maana tunapozungumzia standard gauge tunazungumzia kwamba fursa, hata kuna mikoa mingine ilikuwa inatumia kibiashara, walikuwa wanatumia yale maguta ambayo yalikuwa na mabehewa ya mizigo kufika, biashara zilikuwa zinafika mpaka vijijini kwa kupitia njia ya reli. Hapa katikati kidogo kuna vitu havifiki. Sasa standard gauge inaenda kufika malengo hadi ya mkulima wa kijijini kibiashara kuinuka. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi, umechaniwa kama wasanii wawakilishi, tunaenda kushuhudia kazi ya standard gauge siku ya Alhamisi. Wasanii wote wataondoka Alhamisi asubuhi, umeshanielewa, kuelekea mpaka pale ilipoishia standard gauge.
Dodoma ama
Ilipoishia standard gauge, kwenda na kurudi na kuangalia maridhawa na kumshukuru Mheshimiwa Rais na kuhakiki kwamba hichi kitu kimekwenda sawa. Kwa hiyo cha kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuthamini na kuona kwamba wasanii wana nafasi ya kuangalia, kwa sababu wasanii nao ni walipa kodi. Kwa maana hiyo katika kodi zao zile wanaenda kuangalia standard gauge imefikia wapi. Lakini pili tumshukuru sana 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 Mheshimiwa Paul Makonda. Ameweza kuona kwamba kuna vijana kwenye taifa hili wana nguvu. Umeshanielewa, kuna vijana kwenye taifa hili wana nafasi, kuna vijana kwenye taifa hili wanahitaji heshima, na vijana hao si wengine ni wasanii. Kwa hiyo kawapa fursa Makonda waende kutoka mkoa wake, kwa sababu 90% ya wasanii wanatoka mkoa wa Dar es Salaam, na hilo sio jambo la kuficha. Kwa maana hiyo anafungua milango hata kwa wakuu wa mikoa wengine kuwapa nafasi wasanii wengine kwenda kuona, au sio bwana? Kwa mfano kuna wakuu wa mikoa ambao wanaweza wakawapa nafasi wasanii wa mkoa kwenda kuangalia vitu ambavyo vinaashiria, umeshanielewa, maendeleo. Sasa sisi huku mkuu wetu wa mkoa ametuambia twende pale, lakini nimshukuru na Mheshimiwa Andrew ambaye ni mkurugenzi mkuu wa leo kwa kutupa ushirikiano mkubwa sana, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Mkurugenzi wa leo ametupa naye ushirikiano mkubwa sana, akishirikiana na mkuu wa mkoa wametupa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo kesho kutwa wasanii ambao tukitaja majina yao, waandishi wa habari ambao tutaongozana nao, ndugu jamaa na marafiki, twende tukaangalie standard gauge.
Kikubwa zaidi kinachoonekana hapa, wanaenda kuwa mabalozi ya vinavyofanyika ama ni nini zaidi?
Of course wanaenda kuwa mabalozi, lakini cha pili tunachokiona kwamba tutachagua mabalozi wa standard gauge kutoka kila nyanja ya sanaa, kwamba hawa ni mabalozi wetu watakuwa wanatuwakilisha. Lakini tatu, tulitaka kuona kwamba sisi ni wawakilishi wa wananchi, kwa sababu kila msanii mmoja ana fans nyuma ya wananchi ambao wanampenda. Kwa hiyo anapoenda yeye anaenda kama kumwakilisha mwananchi. Anapoenda yeye, narudia hilo, kila msanii mmoja ana fans wake, washabiki wake ambao wanamshangilia. Tukisema tubebe wananchi wote hatuwezi kufika. Sasa tumesema hivi, kila msanii mmoja umeshani anaenda kuwakilisha wasanii wananchi wake, wapenzi wake. Jamani, standard gauge iko vizuri. Yes.
Kwa hiyo ni safari ya siku moja ama ni ikoje hii safari sasa? Kwa sababu tumesema tunaondoka asubuhi, anaondoka pale asubuhi saa Alhamisi. Ikoje, unaenda na kurudi moja kwa moja, kwamba mfika pale mnakaa mnachoma nyama au nini kinaendelea?
Mimi nataka kusema kwamba siwezi kusema kwamba ni safari ya siku moja au siku mbili, siku tatu. Sisi tumesema twendeni tukaone standard gauge mpaka ilipoishia. Kama inaishia Kigoma tutafika Kigoma. Kama imeishia Mwanza tutafika Mwanza. Kama imeishia Dodoma tutafika Dodoma. Kama standard gauge imeishia Morogoro tutafika wapi? Morogoro. Lakini limradi nataka kusema kwamba wasanii wote wa Tanzania wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika harakati zake kupitia mkuu wao wa mkoa Paul Makonda. Hakika ni ngumu lakini imewezekana.
Lolote la mwisho?
La mwisho tu, tusibaki kuwa tunakalili kalili. Maisha ya kukalili na utakufa huku na kalili.